As'alullaha tabaraka wa taala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo ni ya kututanabahisha na kutuzindua kutoka kwenye ghafla ambayo mara nyingi inatukumba baada ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ghafla hii huletwa kwa sababu nyingi ambazo tutazieleza, lakini huwa ni fursa ya Iblisi pia kukudanganya kwamba umefanya mengi, umefanya toba kubwa, umefanya lile. Ikawa ni rahisi baada ya kujenga nyumba nzuri ya janna yenye mlango unaoitwa Rayyan, ukaibomoa mwenyewe kwa mikono yako. Kwa hivyo kuna dharura ya kutanabihishana katika jambo hili, kwani Allah tabaraka wa taala katuumba sisi kwa malengo, na lengo lenyewe ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kisa cha malaika aliposema Allah tabaraka wa taala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulipoambia malaika wamsujudie Adam, fasajadu illa Iblis, wote walisujudu isipokuwa Iblis, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah tabarak wa taala asema alikataa katakata Iblis, wastakbara, na akafanya kibri, wa kana minal kafirin, na akawa ni wenye kukanusha na kukataa amri ya Allah tabaraka wa taala. Kisa hiki bila shaka kwanza kinamweleza Iblisi kwamba alikuwa ni mtu mwerevu sana, kiasi alitoka kwenye ujini wake akapelekwa kwenye cheo cha kuishi na malaika kwa ibada zake nzuri na ufahamu wake mzuri alomjua nao Mola wake. Lakini ilikuwaje akaanguka mtihani rahisi, kuambiwa amsujudie Adam? Si kazi ngumu, jambo la kulifanya dakika moja likaweza kumfelesha Iblisi. Kitu gani? Lengo si kumjua Iblisi alivyofanya, lengo ni kujijua sisi katika maisha yetu. Jamani, kama Iblisi alikataa kumsujudia Adam, akatolewa faturida min rahmatillah, akafukuzwa kwenye rahma za Allah. Kumbuka wewe unayekataa kumsujudia Allah, wewe utakuwa mbali na rehma ya Allah kiasi gani? Iblis alikataa amri ya kumsujudia kiumbe, lakini kwa kuwa ni amri ya Allah aliikataa, akafukuzwa kwenye rehma ya Allah. Je, wewe ukikataa swala ya alfajiri ukawa ikakupita hukumsujudia Muumba, wewe na Allah rehma ya Allah iko mbali kiasi gani? Hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu ajiulize kwamba Iblisi hajakataa kumsujudia Allah, lakini amri ya kumsujudia kiumbe cha Allah, mimi na wewe tuambie wasjud waqtarib, ukiikataa umekwenda mbali kiasi gani na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini la pili vile vile, nini lilomfanya Iblis alakuwa na uwezo wa kumtii Allah mpaka akawa yuishi na malaika, yuko pamoja sambamba na malaika, alafu akarudi nyuma Iblisi huu? Allah akaeleza sababu ya kwanza, alkibru walghurur, ni kiburi na kujisikia, kujigamba kwake. Kibri ni chombo hatari katika maisha ya mwanadamu. Kila mmoja wetu ajue chombo kilichomharibu na kumpotezea dira Iblis, cha kwanza ni kibri. Jiulize, je, mimi maisha yangu ni mnyenyekevu au ni mwenye kiburi? Kwa sababu hatari ya kiburi ni kwamba tembe moja tu ndogo ya kiburi, kiasi ndogo kushinda tembe ya mchanga, inaweza kukunyima janna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibri, hawezi kuingia janna yule ambaye atakuwa katika moyo wake kuna tembe ndogo ya mchanga uzito wake. Wengine wakaifasiri hii dharra yani udogo wake Ni kama ule uzi ulio kati ya tende, kwenye koko ya tende. Una uzito gani jamani ule? Sasa ukibeba pasenti ndogo ya kibri kiasi hicho, wewe na janna mbali mbali, hamwezi kuwa pamoja, huwezi kuingia janna. Neno ambalo liliwatisha sana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakabidi wamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akainuka maskini akamwambia, Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasana wa na'lahu hasana, adhalika min al-kibri ya Rasulullah? Maneno ya kutisha haya. Je, kama mmoja atakuwa apenda kuvaa vazi zuri, akitoka handama yuko smart kwa vazi lake au viatu vyake vizuri, hii ina maana ni sehemu ya kibri? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri na apenda uzuri. Vaa vizuri, si katika kiburi. Vaa vazi lako vizuri, jiweke vizuri, kwa sababu Allah asema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tumia neema za alizokupa Allah, wacha ubakhili. Wewe chako ni kile ulichotumia, kilicho sandukuni, kabatini, akaunti banki ni za wengine. Kile unachovaa ndicho chako, vile vingine vyote ni vya watu. Usiwe bakhili katika dunia hii. Dini imekwambia wala tusrifu. Kinacho kibaya ni usifanye israf katika, lakini kuishi vizuri unatakikana uishi vizuri. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoitaja saada ya dunia alitaja mambo manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mina saadati arba'at mina saada, mambo manne ni katika saada, furaha ya dunia. Moja, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zaujatun saliha, ni mwanamke mwema, ni mwanamke mwema. Ukiwa na huyo basi una saada ya dunia wewe. Lakini mwanamke mwema ni lazima ujue utampata wapi. Utampata kwa mifumo ya dini, mwenye sifa ambazo zitakuridhisha na utakuwa huna dhiki, kila ukimwona wasikia raha. Nenda kamtafute kwenye mitandao, alafu we kazi yako mkutukanana na watu, manake kila anayemsifu waumia wewe. Lakini wewe si ulimpata huko ndani ya sifa? Tafuta mwanamke wa dini atakupa saada. Lakini alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyingine akaitaja nyumba yenye ukunjufu, maskan ambayo itakuwa ni wase, ina ukunjufu. Mwanadamu atakapoishi kwenye nyumba yenye nafasi, sio yeye alala juu, watoto alala chini ya mvungu, hana raha. Lakini atakapolala kwenye nyumba yenye ukunjufu, basi itampa saada. Ya tatu akataja ni chombo cha usafiri ambacho hakimpi tabu. Wewe una vipeni vyako viwili, wenda kununua gari bovu. Waarabu wasema lastu ghaniyan fa ashtari rakhisa, mimi si tajiri, kwa hivyo sinunui vitu rahisi. Kwa maana ukinunua rahisi kila siku lazima ukitengeze. Wewe ni ile ile ulioitoa, utaiweka juu ya mawe. Hela ni ile ile, huna ya kutengezea. Sasa kipando, kama umeamua kipando, nunua kipando muriha kitakachokupumzisha. Sio wewe na fundi hali moja wakati wote mwaishi gereji. Hapana, hiyo haikupi saada hiyo. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la nne akasema ni jaru, ni jirani mwema. Vitu hivi vinne ukivipata katika dunia, mke mwema, jirani mwema, nyumba yenye ukunjufu na kipando chenye kukupumzisha, wewe uko katika saada ya dunia. Kwa hivyo haijakuwa kuwa Muislamu mzuri wewe ni kuwa uko kwenye dhiki tu. Bakili mmoja alikerwa sana, wewe una hela, kwa nini uende haji? Wewe mpaka akaamua nitakwenda. Jamaa akamwambia, basi atakana ufanye sadaka. Akasema nawaahidi nikirudi nyote nitawalisha walima. Aliporudi haji, wiki ya kwanza hakuna, ya pili, ya tatu, jamaa amuuliza, mpaka harufu ya umra ya haji imetoka.
Mbona hakuna ulisema akasema Mtume amesema mwenye kuhiji hija mzuri hufutiwa kila kitu, mpaka sadaka yenu pia futwa kila kitu. Wacha ubahili, ishi maisha ya furaha katika ulimwengu huu. Lakini kitu kibaya ni kuwa na kiburi katika neema alizokuneemesha Allah tabarak wa taala. Kumbuka, ukiipata neema si ujuzi wako, hadha min fadli rabbi, yatoka kwa Mola wako. Ashkur am akfur, Allah anakuangalia utashukuru kwa neema aliyokupa au utakufuru. Iblis kwa neema aliyoipata, akaipata elimu, akaipata ibada, akafanya kiburi, ikawa ndiyo sababu. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kibri sio mtu kuvaa vizuri wala sio mtu yani kuishi vizuri, hapana. Akamwambia alkibru batrul haq, alama ya kwanza ya kiburi ni kukataa haki. Hii ni haki, wewe ukasema kwa nini huyu hivi, hata huyu. Kuna watu maskini watakosa pepo mpaka ndani ya nyumba zao, manake hata kwa mwanawe akimwonyesha haki haikubali madamu ni mtoto wake. Hata mkewe akimwambia mume wangu si haki unavyonifanyia, nenda popote utakapo, kwani una kwenu wewe? Lugha gani hii? Hii ni lugha rahisi kuisema, lakini kumbuka kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kibri haingii janna, ili urudi nyuma kwa hile. Sifa ya pili akasema wa ghamdhu nnas, na kudharau, kuandareti watu, kuwafanya watu wengine sio huyu si Kuna watu huzikimbia mpaka jamii zao, kisa amesoma, asema I can't fit in this society. Lakini hii ndio alokusomesha wewe, hujatoka mbinguni na elimu yako. Huyu huyu baba mjinga ndiye aliyekuelimisha. Lazima uwe ni mtu mutawale, bila ya hivyo waweza kuwa na elimu yako mzuri na ikakukosesha janna kwa sababu ya kiburi. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kiburi. Kila mmoja wetu ajiulize katika maisha ninayoishi mimi, je, sifa hii ipo? Kwa sababu ni sifa mbaya isiyostahiki kwa mwanadamu, kwani kibri ni cha Allah, sio cha. Na wanavyoni wa malezi wasema mtu anapokuwa na kibri anajidharau mwenyewe. Wasema mtu akiwa na kibri ni kama mtu awe yuko kwenye ghorofa la juu sana, au juu ya ndege kule atembea apita, anawaona watu vijidogo. Ndiyo maana kibri, unamwona mtu lakini asema na wale wa chini na wao wakiinua macho pia ukuona wewe kijidogo. Sasa wewe mmoja unaonekana na wengi mdogo. Kwa hivyo kiasi unavyodharau watu ndivyo unavyodharaulika wewe. Hii ni katika magonjwa ya kibri, yanakudhalilisha kiasi ambavyo wewe unajiona wajikuza kumbe unajiangusha. Ndio akasema mwanadamu katika maisha awe kama kalkamari, awe kama mwezi. Mwezi uko juu. Kwa hivyo hata Allah akikupa cheo, akakupa mali, akakupa elimu, ndiyo amekuweka juu, lakini kuwa kama mwezi. Mwezi uko juu, unaangazia watu, mwangaza chini, mwangaza wake wanafaidika walio chini. Usiwe kama moshi. Moshi unakuwa chini, unajilazimisha kwenda juu, utawachokesha watu kwa kukohoa na harufu mbovu. Kwa hivyo kuwa mwezi, usiwe moshi, kwa sababu moshi kila mmoja anauchukia wala hakuna anaupenda. Allah aliposema aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sababu ya pili, alhasadu wal ghira, ni wivu na choyo na hasad, kuchukia neema ya mwingine, kumtaka mwingine asiwe katika hali nzuri aliyonayo. Hasad ni jambo moja au ni ugonjwa mmoja aliokuja kuusambaza Iblis. Iblis alijua kwamba Adam, Allah tabarak wa taala amemtukuza kule kwa allama Adam al-asmaa kullaha, kampa ujuzi wa elimu, na elimu ndicho kila kitu. Mtu anayepokuwa na elimu atakuwa karibu na mwenye mali, atakuwa karibu na mwenye cheo, atakuwa karibu na kila mtu. Kinyume kama huna elimu, pengine wewe hata ukiwa na mali Utakuwa sasa wewe walinda mali yako baada ya mali kukulinda wewe. Wewe ndio hutafuta watu wakakufanyia hesabu ukawalipa ili wailinde mali. Sasa wewe ndio unaolinda, lakini elimu inakuweka karibu na kila mtu. Allah tabaraka wa taala asema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Allah tabaraka wa taala asema wale wanaomwogopa Allah zaidi ni wale wasomi zaidi. Ina maana elimu inakuweka karibu na Allah, lakini elimu vile vile itakuweka karibu na kila kiumbe, kwa sababu elimu yako inafiti kila sehemu. Ni wajibu maneno haya tuwakumbushe sana watoto wetu kwamba ikiwa tutataka kujikomboa kweli na dhila tulizo nazo, tusome sana. Kwanza tumjue Allah, tumsome Allah, tumsome mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu vile vile tuwe na wai wa ulimwengu unavyokwenda, ili tuweze kuwa karibu na kila sehemu. Hasad ndiyo chombo kilichomwangamiza tena Iblis, kwa sababu alihisi kwamba yeye ni bora, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hasadi ilimziba macho mpaka akajiona yeye ni bora kuliko Adam. Kwa nini? Yeye ameumbwa na moto na Adam ameumbwa na udongo. Lakini subhanallah, moto huu tunaujua unatengezeka na miti, miti imetokana na udongo. Kwa hivyo asili ya ubora ni udongo, sio moto. Lakini kwa sababu ya hasad aliweza kufikia kiwango hiko. Sababu ya tatu, alghururu bilibadati sabiqa, ni kule Iblisi kuweza kughurika kwamba nimefanya sana. Kama leo sisi tulivyo, wengi walivyokuwa wacha Mungu Ramadhani, leo hawapo katika nafasi hiyo, wameiachia nafasi hiyo, kama kwamba walikuja Ramadhani kimakosa. Bwana mmoja aniambia, asema alipokwenda haji kwa msukumo tu, asema nilijikuta mmeenda haji, wakati narusha zile vijiwe, nikarusha ya kwanza, ya pili, nikaanza kutafuta vijidogo, nikasema mimi pia nampiga huyu rafiki yangu, basi angalau nimpige kwa vijiwe vidogo, maanake nikirudi huyu jamaa atanilipiza, huyu atanijia mara 10. Sasa ndio watu wengi leo sisi katika ibada zetu tumeondoka kwa Iblisi kwa muda tu, lakini baada ya Ramadhani Iblisi amekuja mara mbili katika maisha yetu, kama kwamba akwambia ulinitenda na mimi nalipiza. Sasa jua unapojiona kwamba umekuwa mvivu katika swala ya jamaa, jua Iblisi alipiza. Kwa hivyo pambana naye umshinde kama ulivyomshinda Ramadhani. Ujijue kwamba maisha yako yaendelea baada ya Ramadhani, na kitabu chako kitaendelea kukuhisabia maovu yako hata baada ya Ramadhani. Ish duniaka kaannaha Ramadhan, ishi katika dunia yako kama wewe bado uko kwenye Ramadhani. Wasatakunu akhiratuka ida, hapo ndiyo akhira yako itakuwa idi. Usiseme ishamaliza, chukulia madamu uko duniani, wewe bado uko ndani ya Ramadhani. Imamu Ahmad rahimahullah aulizwa, lini utapumzika? Asema, mguu wangu utakapokanyaga janna, mguu wangu utakapokanyaga janna, hapo ndio nitajua sasa ni wakati wa kurelax. Lakini madamu niko nje duniani sijaingia janna, hakuna kupumzika, ni lazima nijitahidi kwa hali yoyote ile. Kwa hivyo tumia fursa hii kwamba wewe uko hai, madamu uko hai una fursa, na ujue unapoona unakwenda kinyume na fursa hii, tambua kwamba ni Iblisi ndiye anayekuchezea, ni Iblisi ndiye anayekughuri na kukutoa katika malengo yako. La nne, jua kwamba ulicho nacho si sababu ya wewe kuwa mtu mzuri isipokuwa taufiki ya Allah. Elimu yako, waweza kuwa na elimu lakini ukawa kama Iblisi. Mali yako waweza mali ile ikakufanya kama Karun. Cheo chako chaweza kukufanya kama Firaun. Kinachotakikana wakati wote, lia na Mola wako katika maisha yako. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka. Yani wamuomba Allah tabarak wa taala wakati wote asikuondoshe pale uliposimama, ubaki katika msimamo wako. Hizi elimu ni sababu, mali ni sababu, cheo ni sababu ya dunia, lakini mwenye kuongoza ni Allah tabarak wa taala, na ndiyo tukawekewa kila swala zetu twasema ihdina sirata almustaqim. Ni wajibu kwa kila muumini atambue kwamba hii dunia si lengo lake kuja kupambana na kuipupia dunia. Hii dunia umeletwa kwa lengo lingine. Utakapokwenda kwenye malengo ya dunia utashinda kufanya lengo lako, alafu mwisho utaiacha dunia na neema zake. Wasema kuna wasafiri walikuwa wakisafiri na boti lao au meli yao ikazama. Baada ya kuzama, lakini wote wakaokoka, wakafika salama, wakafika kwenye kisiwa na wamechukua baadhi ya vitu walioweza kubeba pale kwenye lile boti. Moja ni mbegu, chakula. Hakuna mtu kwenye kisiwa kile. Wakapanda mbegu zao, miti, mahindi au mchele umeanza kukua. Wasema hapa ndio tutapata chakula, kwa sababu hiki tulicho nacho kitaisha, lakini hii tunaolima itaendeleza maisha yetu. Mara mmoja akatokezea na furaha akasema, jamani, ule mlima pale ni dhahabu tupu, wacheni tabu ya kulima, twendeni kwenye dhahabu. Na kweli wote, kila alokwenda alikusanya dhahabu dhahabu, wakasahau kwamba dhahabu hailiwi, kinacholiwa ni chakula. Kipindi cha kulima kikapita, mvua hawalimi tena, na mara chakula wakamaliza, wakafa kila mmoja juu ya mzigo wake wa dhahabu yake. Hivi ndivyo dunia, tukiiacha ibada basi tutakufa na mali yetu kila mmoja. Una milioni 10 lakini wenda akhira huna chochote, wenda kwenye na kule kunachotakikana ni maisha ya milele, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما، وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.